Umetoka wapi humo?
Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi.
Nimetoka kuomba maji.
We boya nini? Umetoka kuomba maji humo Dawasko? Wewe nilikwambiaje kuhusu kutoka nje? Hivyo unaifaga ujielewe, si ndio? Unaifaa unielewe. Na wewe boya, wewe nilikwambiaje kuhusu kutembea na huyu mwanamke?
Sikia wewe boya, nakwambie. Kama ulivyosema hapa ni guest na nimetoka kuenjoy na mpenzi wangu. Na usichokijua kwamba mimi na huyu tuna mahusiano kitambo sana. Kwa hiyo ni bora nikujuze unielewe. Wewe ndio mmoja kutuingilia katika mahusiano yetu bro.
Afu unajua boga mimi unanitafutia kesi. Wewe mimi unanitafutia kesi unajua wewe. Siku zote nakuangalia ninavyokuachia, unajishukuru nani wewe sasa ngoja boya.
Kibichwa. Kibichwa amka. Saidi. Kibichwa. Amka Kibichwa. Kibichwa amka. Amka Saidi, Saidi amka.
Hivi nyinyi wanawake mna matatizo gani kwani? Eh? Kidawa. Nimekuheshimu. Tena nimekuheshimu ipasavyo sana. Sijakugusa, sijakufanya chochote. Nimeona tutagawana majengo ya serikali. Wewe utaenda Montwali, mimi nitaenda jela.
Mume wangu naomba unisamehe. Mimi mwenzako bado nakupenda. Unanifukuza mimi nitaenda wapi?
Nikusamehe. Yaani umeshafanya upumbavu wako afu nikusamehe. Ili weje?
Mume wangu nakuahidi ukinisamehe sitorudia tena. Kufanya kosa ndio kosa, ila kurudia kosa sio kosa bonge. Naomba unisamehe.
Eti unaniambia sasa mume wangu unanifukuza mimi nitaenda wapi? Naomba nisamehe. Utaenda wapi? Yaani hujui pa kwenda. Nenda kwa mwimba singeli wako ambaye alikuwa anakuzuzua akili. Unanena mimi sio bora mmeo, unamfuata yule anaimba singeli. Mimi simbi singeli mama. Mimi natafuta hela sasa mpa. Yaani umeshatibua mavumbi, unatafuta saizi pa kuemea, si ndio? Kidawa, mimi akili zangu chizi mwenzio nzi. Popote pale natua. Wewe sijakugusa, sijakufanya chochote. Tungegawana saizi majengo ya serikali. Nenda kwenu, ukifika kwenu talaka inakufuata. Na kuanzia sasa nisije nikakuona tena hapa. Ukisubutu kuja hapa, kuna haya mawili: ufe niende jela, nife uende jela. Punda mmoja wewe. Toka!
Unajiachia kama upo kwako.
Sasa wewe kama vile uchui, wewe uchui kabisa, hapa kuna joto kali. Eh? Alafu unapokunda nishikashika hivi, yani mimi mwenzio najisikia kama niko paradiso kabisa.
Au kama vile kabisa una yani kuna vitu vingine yani hapa nina siku nyingi mimi hapa yani hata yani hapa natamani hata nikukumbatie tu lakini nashika.
Sauti yako hiyo. Mume wangu asije akaja hapa akakusikia. Punguza sauti.
Yani mpaka hadi hapo na mimi kidogo nikisahau kama vile niko kwangu, kumbe niko kwa lile jamaa limefanana kama likirosi. Unajua lile jamaa mimi wanafikiria likinikamata lile litanivunja vunja na mwili wangu ulipo hivi. Mwili umekaa kama moja. Ila kwa kuwa ni mapenzi, mimi na wewe nakupenda, tutajifanya tu hivyo hivyo wajinga wajinga, mwisho wa siku mambo yataenda tu. Sasa utafanyaje?
Mjomba.
Mjomba.
Poza poza koo kwanza bwana.
Mjomba. Sasa sisi kule kijijini tulikuwa tushazoea maziwa. Sasa hii ndio soda eti.
Huku bwana mambo ya maziwa kwanza yamekuwa adimu sana. Kwa hivi ndio vitu vyetu kasoda.
Yo.
Sasa mke wangu, wakati mjomba anaendelea kupoza koo hapo, wewe nenda kule chumbani, kasafishe kile chumba. Sawa?
Sawa mume wangu.
Si unajua kule vitu vimejazana. Akitoka hapa mwenzako anahitaji kupumzika.
Haya.
Kumbe kuja mjini, si kwa nimechelewa kidogo mjini hapa. Aisee, mimi nashukuru sana. Yaani hapa sasa hii sina cha kusema tu, Mungu awajalie awaongezee baraka.
Na sisi tunashukuru pia kwa kuja kutuona, kwa sababu imekuwa ujio wa ghafla, umetusurprise kiukweli. Sikutegemea kama anko leo ungekanyaga kwangu.
Kweli.
Wewe jisikia amani, jisikie uko nyumbani, hapa ni kwako, vyumba vipo vya kutosha hapa. Kaa hapa mpaka pale utakapojipata, basi anko utaanza maisha yako na wewe.
Mama wivu.
Eh.
Tulia, tulia. Tulia.
Niache basi unaniumiza bwana.
Hebu nikuache wewe ulichonifanyia unataka nikuache? Mbona unielewi eh?
Sasa kama unaniumiza nisiseme mwanangu. Mimi sio robot, mimi binadamu.
Tulia wewe, makosa ulionifanyia bado unataka kuongea?
Samahani, kwani nini kinaendelea hapa?
Dadangu,
Huyu ni mwizi anataka kuniibia.
Unasemaje? Unasemaje? Mimi mwizi? Nakuuliza mimi mwizi? Yaani ulichonifanyia umenikosea adabu afu bado unaniambia eti mimi mwizi? Wewe mpumbavu nini? Nisikilize dadangu. Huyu sijui ndo mmeo, sijui ni nani yako, sijui awala yako, na kuelekeza tabia aliyokuwa nayo mkanye mmeo. Mimi niko ndani na faragha yangu, nafanya mambo yangu, nimetulia. Tena mbaya zaidi ya kilichoniuma. Mimi nilikuwa zangu naimenya kabisa miuno ile, miuno feni. Naipige miuno hapa kachongo. Tena mwenye mara nyingi nilikuwa kwenye mambo yangu huwa napenda kuuliza mama wa, mama wa. Mbaya zaidi imeniuma kwa sababu amenifumania nalia. Yaani mwanao huyu mmeo ana tabia ya kuchungulia watu madirishani. Ina maana cosmeni.
Sawa, pigana hela yako. Pigana hela.
Napigana na langu. Mimi nakuelekeza, unaniambia mimi napigana na langu.
Panjwani, ina maana anayoyasema ni ya kweli?
Uongo, siwezi kufanya upuuzi kama huo. Mimi najielewa.
Sikiliza. Hege. Hege, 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 hege. Ah ah. We kipenzi su na kuruhusu unikamate kama afande na Zuchu mahabusu unipeleke. Sikiliza. Kipenzi su na kuruhusu unikamate kama afande na Zuchu mahabusu unipeleke, nikupeleke peleke we uenjoy penziwe, nikupeleke wapi ufurahi niambie, au twende mpaka kwa wazazi mimi nawe tutangaze ndoa yetu kila mtu atambue. Nikupeleke wapi uenjoy penziwe, nikupeleke wapi ufurahi niambie, au twende mpaka kwa wazazi mimi nawe tutangaze ndoa yetu kila mtu atambue, na isiwe siri tena, bora ajue Kidawa sinema uhalisi. Vipi tena mtaani kwangu na mabegi winji winji? Kuna shida gani huko ulipotoka?
Mume wangu kanifukuza.
Kwa hiyo kama amekufukuza?
Kaniambia nije kwako.
We dada, unijui sikujui. Mimi mtu mzima siwezi kumsingizia huyu mmeo. Tena tulia tena.
Wewe mimi tabia yako naijua mwanzo mwisho. Hivi una nini lakini? Au kwangu mimi unakosa nini ili nikiongeze? Hebu ona sasa mtu mzima leo unazalilika. Kwa maana hiyo huyu baba amekusingizia? Humtaa una watu wangapi wasiwashike aje akushike wewe? Hivi una nini wewe mwanaume? Hujionei aibu?
Ni kweli mimi nilikuwa napita pale kwa dirisha lake. Nikasikia naitwa Panjuani Panjuani. Sasa ile kusogea pale nachungulia, nakuta huyu mwamba ndo anishika.
Ha! Yaani mimi niko kwenye mambo yangu ya faragha, nikuita wewe na nakuita kwa mazoea yapi niliokuwa nao wewe? Mpaka mimi nikuita.
Ah! Unajua utanivunja.
Yaani hapo ukiendelea kupindisha maneno naendelea kukupa kichapo. Bora useme ukweli mwenyewe.
Tuongee uhalisia kabisa. Yaani ingekuwa mimi ndo wewe, ungeweza kukubali mbele ya mkeo kama hivi? Eh?
Kwa hiyo unakubali kwamba ulifanya kosa, sema unaficha kwa sababu kwa mkeo, si ndio?
Sijafanya.
Hujafanya. Umefanya, hujafanya.
Nimefanya.
Umemwelewa eh?
Basi naomba unisamehe sana babangu. Hajui alitendalo. Naomba unisamehe sana.
Basi hamna shida. Ila mimi nimemleta hapa kutaka kujua tu, yani ujue kwamba mmeo ana tabia mbaya na ana tabia ya kuchungulia watu madirishani.
Mapenzi hayo ya kutoka kwako kuchukua mabegi kuja magetoni kwangu yameanza lini? Si una mmeo wewe? Si una chumba chako na mimi nina chumba changu? Kwa hiyo kama umefukuzwa unashindwa kuomba msamaha. Wewe si mtu mzima, unashindwa kujitambua. Maisha ya kishamba sitaki. Mimi single father bwana, sina mama sina baba. Sasa mimi nakupeleka wapi? Nakulisha nini? Na kati mwenyewe unajua kwamba mimi nakutegemeaga wewe. Tunaishije humu ndani? 45 chewa sio unga sijui napata wapi. Hapa yenyewe nilikuwa naimba nije kwako nije kuomba tena hela. Wewe unakuja hapo unaniambia umefukuzwa. Rudi kwa mumeo.
Yaani usiamini kama ndo unaniongelea maneno kama haya. Kwa vitu nilivyokufanyia usistahili kuambia maneno kama haya. Na wewe ndo sababu ya yote mpaka mimi nafukuzwa na mume wangu. Mimi nilijua nikija hapa utanipokea.
Wewe nani alikwambia msaada haki yako? Msaada sio haki yako, msaada naamua mimi nikusaidia au nisikusaidie. Sasa unakuja hapo unajilizaliza kama siwezi kukusaidia nisiseme siwezi. Nilazimisha twende tukakae sasa. Tunakaaje mule ndani kati unaongeza wingi ndani. Tunaishiji ishiji.
Na siku nyingine ikijirudia, wallahi wa billahi atarudia hapa kipofu. Sasa hivi namtafutia dawa yake. Nitakuwa natembea na spoku ndani, nitakuwa nakaa na spoku pale dirishani. Siku akijitusu ukimwona karudi chongo, basi ujue shughuli nimeifanya mimi. Hebu tulia. Inshallah Mungu ataleta heri. Sawa? Usijali. Lakini wewe jirekebishe, hiyo tabia hiyo itakupeleka pabaya. Usione mtu anatembea na jicho moja ukajua labda alizaliwa kilema. Sijui umenielewa? Kuna watu wanapigwa spoku ya macho, mpumbavu wewe.
Yaani mke wangu, hapa nimekuona wewe tu ndo master ya kupigana. Na yule umri wake umekwenda. Ila ningeamua ningempa ambakati za kelbu.
Mwanaume uliokosa haya wewe. Yaani kosa ufanye wewe alafu jifanye mkali. Sasa nisikilize, sitaki kuongea sana. Na kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, naondoka kwenda kwetu. Nyumbani sijaua. Mshenzi wa tabia wewe.
Eti ni hata wewe ndo ungekuwa mimi sasa, beba msalaba wangu, wewe ndo mimi ambaye huna baba huna mama, ujue la kula unaitoa wapi, unakaa katika chumba baba mwenye nyumba anakuvumilia miaka miwili miaka mitatu ulipi kodi. Tushakuwa kama this family sasa. Wewe ungeweza? Haya ndo mambo yale yale, ashumu unalipenda jitu lisilopendeka, unalihudumia na kodi unalipa, siku umepiga simu memisi unataka simu anapokea boi wake anafoka, yanaumiza mambo mengine, nilipomfumania nikampiga masime, siwape tabu madokta wanipime, miniko timamu sinchosesho mashine, na niliwaza kuwa najisumbua, ayawi ayawi mbona sasa amekuwa, kati ya mchanga chake kitumbua, kamwaga ugali bonge katupa sufuria. Bwana kwako.
Sasa unanifukuza mimi naenda wapi? Wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Sasa usinifanyie hivyo.
Kidawa nimesema nenda kwako. Toka. Toka.
Salam alaikum. Salam alaikum.
Jirani,
Niambie jirani. Vipi, mbona na mabegi, safari ya wapi tena?
Natoka jirani yangu. Kuna safari ya ghafla nimeipata. Ah, funguo hii hapa. Akija mume wangu utampa.
Haya sawa, hamna shida.
Haya, kwa heri.
Haya, safari njema.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione none wawivu, hiyo ndo nyota yangu. Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu jamani? Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu? Unanitesa, unanitesa mimi. Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisha wivu kajiondoa maisha. Nyanya tumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli.
Unaenda wapi? Sikia nikwambie, mimi ndo mwanaume humu ndani na mimi ndo nilooa, sio wewe. Na mimi ndo nina mamlaka ya kukuruhusu uondoke humu. Sasa toka bila ruhusa.
Sasa nazichukua nguo, zirudishe tena uone.
Hapa nimepata au nimepatikana?
Hivyo mwanaume una nini? Nimekuvumilia mambo mangapi na bado unarudia. Sasa wewe nikiendelea kukuchekea, ipo siku utaniletea mwanamke humu ndani. Na nikwambie tu, kwa hili ulilonifanyia, kwa hii aibu ulionitia, baba, mimi naondoka. Talaka yangu kama hujanipa hapa, utaniletea nyumbani.
Makosa yapo tu. Umesikia? Ndio maana ukawekwa msamaha. Kungekuwa hamna msamaha tusingesameheana. Kwa hiyo naomba unisamehe mpenzi wangu. Alafu kitu ambacho sichokijua, mimi nakupenda sana. Huwezi ukaamini, wanawake wote naona kama dada zangu. Ukiondoka hapa nitateseka mimi. Siwezi kudate na ndugu zangu hata siku moja. Nakupenda sana mke wangu.
Laiti ungekuwa unanipenda, usingenifanyia vitimbi kama unavyonifanyia. Na usingenitia aibu kubwa kiasi hiki. Na usifikiri kwamba hayo maneno yako yanaweza kunirudisha mimi nyuma. Nimechoka na ninaondoka.
Hapana, ndoa haiwezi kuisha kama hivyo. Alafu ukitoka bila ruhusa ya mume, hiyo ni tabia mbaya mke wangu. Lazima unisikize mimi mume mpaka nikupe ruhusa uondoke.
Hiyo ni juu yako sasa.
Mke wangu. Mke wangu. Wewe jeuri. Sasa ondoka kama mimi nyumba sijaiuza.
Sawa, iuze. Ila utajuana na baba mwenye nyumba.
Ah! Kumbe sio nyumba yetu hii. Mke wangu, rudi basi hapa. Mke wangu. Hili limeniumiza sana. Awamu hii limeniliza.
Sasa hizi.
Salama, vipi?
Funguo yako ninayo mimi.
Funguo yangu na wewe?
Mkeo aliniaga anatoka, hivyo akaniachia funguo akasema ukija nikupatie.
Yaani amekuachia funguo yangu akasema nikija unipatie. Kwani amekwambia ameenda wapi?
Mimi sijui. Ila ametoka na mabegi na nimemwona ameongozana na kijana mmoja mweusi mweusi hivi. Kwani wewe hajakuaga?
Akaniaga, nisaidie tu ufunguo.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisha wivu kajiondoa maisha. Nyanya tumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.